Maombi ya kuondoa wadudu wabaya ndani ya nyumba yako. Pengine nyumba yako kumekuwa na aina fulani ya wadudu ambao wamezidi, wamepitiliza na wamekuwa wakikusumbua. Wakati mwingine unakosa hata usingizi, unakosa hata amani. Umejaribu kutumia madawa na madawa, lakini unaona wale wadudu hawali ile dawa, wanakwepa, hawafi. Pengine kumekuwa na panya, pengine kumekuwa na mende, pengine kumekuwa na masisimizi yasiyo ya kawaida, pengine kumekuwa na wadudu wanaolialia kwenye eneo fulani kwenye nyumba yako. Pengine kumekuwa na wadudu wanaofuatilia nyumba yako. Kuna wadudu wengi. Wakati mwingine unaona kuna aina fulani ya wadudu ambao kikawaida inatakiwa wapatikane mbali ya mazingira ya nyumba, lakini unakuta yanapatikana ndani, majongoo, makobe, mavitu ambayo unahisi kabisa yamezidi kupita hali ya kawaida. Kuna wadudu wa porini unaona wanakuja nyumbani kwako. Haya maombi yatakusaidia na utaenda kumuona Mungu katika jina la Yesu. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kulifanya katikati ya maombi haya, andaa maji kidogo kwenye chombo chako, kama ni glasi yako au chombo chochote kile. Nataka niyaombee. Nini cha kufanya? Hakikisha yale maji utanyunyiza kwa mdudu hata mmoja. Yaani ukipata neema au kibali cha kunyunyiza kwa mdudu hata mmoja, maana yake utakuwa umegusa kizazi chote, umegusa mashambulizi yote, umegusa vitu vyote, na vitaenda kuharibiwa katika jina la Yesu. Yaani vitaenda kuharibiwa katika jina la Yesu, na utamtukuza Mungu na mambo yako yataenda kufunguka. Kuna wadudu wanaweza kawa ndani ya nyumba wakawa wanatumiwa na shetani. Wengine ni alama ya shetani. Wengine wapo kwa ajili ya kuchukua taarifa za nyumba. Yaani wewe uko ndani, wao wanakuja wanachukua taarifa. Wengine wako ndani ni mapepo, lakini si wote, na haitakiwi ikae kichwani mwako kila wadudu wakikaa ndani ya nyumba yako basi ni nguvu za giza. Ila kunaweza au kuna uwezekano kukawa na wadudu wanaotumiwa na nguvu za giza, lakini si wote, haitakiwi ikae kichwani mwako hivyo. Ila kuna wale ambao unakuta wamezidi, sio kawaida, wamezidi, wamepitiliza. Hiyo ndio ambayo nataka tuishughulikie. Basi kama uko na maji hayo, nataka niyaombee. Mungu, ninayatakasa maji haya, ninayabariki. Ninaombea sio maji ya kawaida, yakawe maji yaliyovuviwa nguvu zako, yakawe ni maji yaliyotakaswa, yakawe ni maji yaliyobeba mamlaka, yakaende kuharibu na kuvunja na kubomoa kila mapatilizi, kama ilivyoandikwa, nao katika siku za unabii wao wanayo mamlaka ya kugeuza maji kuwa damu. Nami nageuza maji haya kuwa damu ya Yesu Kristo. Maji pokea badiliko la kiroho. Maji pokea badiliko la kiroho. Utakapoenda kunyunyizwa eneo lolote lile, kama Kristo alivyo mjumbe wa agano jipya na damu yake inaonena mema kuliko ile ya Habili, basi chochote kile cha kichawi, cha nguvu za giza, cha uwakara wa uajenti wa kipepo ambao uko ndani ya nyumba hii, vikateketee na kuungua kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaombea mtu huyu ambaye anaenda kuwa kuhani wa kwenda kuteketeza kila kazi za giza. Mungu mpe nguvu. Nakataa visasi na malipizi kwake. Wengine majoka wanawafuatilia, wengine vitu vibaya, na vyovyote vile ambavyo vimejificha sirini kwenye kitanda, chini ya kitanda, kwenye eneo lolote, vikafichuliwe. Wakati anaendelea na operation hiyo, kuna vitu akagundue, kuna vitu akavione, kuna vitu vikafichuke. Naombea macho yake yakaone vitu, yakagundue vitu, yakanase vitu. Na amuru kwa jina Yesu, kama kuna ndege wabaya wanafanyaga uchawi wakaanguke, kama kuna nguvu za giza huwaga zinafanyikaga chochote, zinatumia chochote, kikaanguke, na akaone mauti ya vitu vinakamatwa, vitu vinaishiwa nguvu, vitu vinakamatwa na kupigwa. Baba, katika jina la Yesu, maombi haya na mconnect mtu huyu na maombi haya, nguvu ya Mungu ishuke hapo. Chochote kibaya kitakacholuka kwenye anga kikanase na kikaanguke. Uchawi wote ambao unafanyika kwenye nyumba kwa siri, kwa namna yote, kutumia viumbe, na amuru moto wa kimbingu. Kama kuna wanyama, kuna wadudu waga wanakuja wanakaga dirishani au upande fulani, akimwagia maji au na kunyunyiza mahali popote, hivyo vitu vikanase na kuharibiwa, vikaondoke kabisa, vikateketee kwa jina la Yesu, vikapigwe kwa jina la Yesu. Nami natuma moto, natuma moto mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Teketea, kamatwa, haribiwa, ishiwa nguvu, kama ilivyoandikwa. Mungu alisema kwamba usiruhusu mwanamke mchawi aishi. Nami napiga kwa moto, napiga wachawi wote, napiga nguvu za giza zote, napiga mawakala wote, napiga vitu vya giza vyote vishindwe kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie. Mungu akupigie maadui zako, akupigie kila vitu vibaya, wadudu wachafu waliokuwa wanatumika kwa siri wakamatwe, waungue, wateketee, waharibiwe katika jina la Yesu. Amen. Yatumie maji hayo, endelea kuomba, mwaga, sema kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Nimeyaombea, nimeyabariki na kuyatakasa, na utaenda kuona mkono wa Mungu. Mungu akutendee mema. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa, na hakika Mungu amekufungua, amekuhudumia. Barikiwe.